Urembo asili ni raha sana. Urembo asili una faida sana. Na kama mnavyofahamu, endapo umeamua kuchagua urembo asili, utapata matokeo mazuri na yatadumu muda mrefu. Urembo wa kemikali utapata matokeo ya haraka, lakini madhara yake kuja kuyapata, kuyatoa itakugharimu mamilioni. So kama umechagua urembo asili, usikose hii bidhaa nyumbani kwako kwa matumizi yako wewe, watoto, baba na mama wote kwa pamoja na kila mtu. Unajua kwa sababu gani? Angalia mwanzo mpaka mwisho video hii uweze kunufaika. Hello, hello, hello Naturalistas, mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Na kama wewe ni mgeni, basi jua kwamba chaneli hii inahusika na urembo asilia, kuanzia nywele zetu mpaka ngozi ya mwili mzima. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na kama wewe ni mwenyeji, basi karibu tena. Video hii ya leo ni ya ukumbusho. Huenda hichi kitu tunakidharau sana, lakini kuanzia leo utakichukulia serious na kitaenda kubadilisha maisha yako wewe na familia yako kwa ujumla. So tazama video hii mwanzo mpaka mwisho uweze kunufaika. Najua wengi mnapenda urembo asili. Urembo asili ni mzuri. Urembo asili una matokeo japo yanakuja polepole, lakini ukishapata urembo asili umeupata. Hayana effect kama za urembo wa kemikali, sawa eh? Na kama una urembo asili, hakikisha nyumbani kwako haukosi shea butter. Leo nimekuja kuambieni kwamba shea butter inatibu kila kitu kwenye nywele na ngozi yako ya mwili. Unaweza usiniamini, lakini ni kweli shea butter inatibu kila kitu kwenye nywele zako na ngozi yako ya mwili. Ndio maana video hii inasema kwamba usikose bidhaa hii nyumbani kwako, kwa sababu kama hautatumia wewe, atatumia mtoto wako, atatumia mume au mke wako, atatumia ndugu yako na atapata matokeo mazuri. Na kama ni mtoto ataglow, kama ni wewe utagrow, kama ni nywele zitakuwa vizuri. Naomba nielezee kimoja baada ya kingine, sawa eh? Tukianza kwenye mwili, shea butter kwenye mwili kwa ujumla ina act kama vitu vifuatavyo. Shea butter kwenye mwili, cha kwanza kabisa ni moisturizer ya mwili. Inafanya ngozi ipate unyevu, ngozi isipauke, isikakamae, sawa eh? Kwa hiyo ni moisturizer by nature. Cha pili kwenye mwili wako shea butter ni nini? Ni sunscreen ya asili. Yaani ukipaka shea butter tayari umesha protect ngozi yako kutoka kwenye madhara ya miale ya jua ya moja kwa moja kwenye ngozi yako, sawa eh? Cha tatu, hii shea butter ina antibacteria. Kwa hiyo inapambana na changamoto zote za kwenye mwili, kwa mfano chunusi, kwa mfano harara, si vitu mbalimbali ambavyo vinasababishwa na bakteria kwenye ngozi ya mwili wako, shea butter inapambana nayo. Sasa pia nielezee kimoja baada ya kingine kwenye mwili. Shea butter inarudisha rangi yako ya asili, sawa eh? Rangi uliozaliwa nayo ndo nayoongelea mimi. So hata kama umeungua na jua, hata kama umeungua na kemikali mbaya, hata kama umeungua na vitu mbalimbali au ngozi yako imebabuka, umefanyeje, shea butter itakurudishia muonekano wako wa asili. Kwa mfano, kuna huyu mteja wangu alikujaga, ngozi yake ndio hiyo imeharibika, rangi yake imefubaa kutokana na sababu alizokuwa nazo kwa muda huu. Nikamwambia atumie shea butter. Sawa eh? Nikampa shea butter, nikampa sawa na black soap. Black soap anaokeshea uso, lakini shea butter atumie kupaka kama moisturizer yake pekee, asipake kitu kingine kwa muda huo mpaka ngozi itakaporudi kuwa kawaida, ndipo tutaendelea. So katumia ndani ya mwezi mmoja, lakini matokeo ndo kama hayo mnayoyaona. Dada watu ngozi yake ikawa imerudi kuwa nzuri. Unaona eh? Kwa shea butter inarudisha ngozi yako kuwa ngozi yako ya asili ambayo ulizaliwa nayo. Kama ulizaliwa mweupe utakuwa mweupe, kama ulizaliwa mweusi utapata weusi wako mzuri kama uliozaliwa nao wa kitoto. Sawa eh? Okay, shea butter inaondoa michirizi. Jamani, shea butter ni natural moisturizer nzuri sana. Na michirizi inakuwa au inaongezeka kutokana na ukavu wa kwenye ngozi. The more ngozi inazidi kuwa kavu, the more michirizi inazidi kutokea, the more michirizi inazidi kujitoa. So unapokuwa hauzingatii au unapaka mafuta ambayo yanakupa ukavu zaidi, kwa mfano mafuta ya nazi tukipaka, sawa ni mazuri, lakini yana tabia ya kukauka mapema, si ndio?
Ndio maana hata kwenye nywele hatushauri kupaka mafuta ya nazi kwa sababu yanakakamaza nywele. Na kwenye scalp pia ngozi ya kichwa inakakamaa. Na kwenye mwili pia usipake direct peke yake mafuta ya nazi kwa sababu yanakakamaza nywele. I mean mwili. So hakikisha unapaka shea butter. Michirizi yako ni itaisha kwa haraka sana. Na hata kama una ujauzito, unaogopa kupata michirizi ile ambayo inatokea tumboni, tumia shea butter. Mimi nitumia shea butter mwanzo mpaka mwisho na sikupata michirizi hata mmoja. Na kuna huyu mteja wangu amenitafuta kama wiki mbili zimepita. Na yeye pia ni mjamzito, ana michirizi, akawa sasa mimi nimechelewa kupaka mafuta tumboni, hii imeshatokea, sasa hivi ujauzito wangu una miezi 7 kama unavyoona hapo kwenye video. Na michirizi tayari imeshakuja, nifanyaje? Nikampa shea butter. Lakini baada ya wiki mbili tu hizo hizo, matokeo yake ndo kama hayo ambayo mnayaona. Michirizi yote inaisha na inaisha inaisha kabisa, na anafurahia ngozi yake jinsi ambavyo imekuwa. Sawa? Kwa shea butter inasaidia sana kuondoa michirizi. Lakini pia shea butter inapambana na changamoto za mwili kwa wakubwa na kwa watoto. Unaona? Kuna mteja wangu mwingine, ngoja nikuonyeshe mfano. Alimchukulia mwanae shea butter kwa sababu alikuwa ana tatizo mbalimbali za ngozi, mabaka mabaka kwenye ngozi. Maybe alitumia vitu vingi sana lakini havijamsaidia, lakini yeye mpaka shea butter akashangaa tu automatically yale mabaka yameisha na ngozi ya mtoto imerudi kuwa kawaida. Yaani shuhuda za shea butter siwezi kuzimaliza kwa sababu ni nyingi, lakini nataka tu nikwambie kama hapo mmeshazingatia, mmeshaona kwamba imetibu uso, imetibu michirizi, imeondoa mabaka ya mtoto, yani inatibu kila kitu. Twende kwenye nywele. Okay, kwenye nywele pia shea butter ina magic. Watu ambao tumia shea butter yetu kwenye nywele, shuhuda ni nyingi sana. Kama nywele zilikuwa zinakatika, zinaacha. Kama nywele zilikuwa zinakakamaa, zinaacha. Kama nywele zilikuwa zinajifunga, zinaacha. Nywele zilikuwa zinakauka haraka, zinakatika, zinaacha. Tazama ushuhuda. Huyo mteja nywele zake zilikuwa zinakauka, zinakakamaa, na kama unavyofahamu nywele zikikauka na kukakamaa automatically zinaanza kukatika. Lakini baada ya kutumia shea butter yetu, matokeo ndo kama haya ambayo unayaona. Mteja anafurahia, nywele zake zinazidi kuwa nzuri. Kwa hiyo guys, nimekuja kuwakumbusheni kwamba shea butter sio bidhaa ya kukosa nyumbani kwako. Tazama shuhuda za hawa watu ambao wanapaka watoto wao shea butter. Watoto wanapata ngozi za kitajiri, ngozi nzuri za asili, mtoto anateleza, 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 anateleza. Kwa hiyo usikose bidhaa hii nyumbani kwako. Usipotumia wewe, mnunulie mtoto wako. Usipopaka wewe, mnunulie basi shemeji au wifi yetu, kwa sababu ata glow kiasili. Wanawake na wanaume wote wanatumia hii bidhaa. Kwa hiyo zingatia kwamba shea butter ni muhimu sana sana kuwa nayo nyumbani kwako. Huwezi kujua kesho unaweza ukaamka ukatamani tu mwanao apate ngozi nzuri ukampaka. Kesho unaweza ukaamka una michirizi ukatumia. Lakini pia endapo utatumia shea butter kila siku, ngozi yako itakushukuru sana na itakuwa ni asili. Yaani tutakuwa tuna glow kiasili asili. Okay, kwa hiyo kwa wale ambao mnahitaji shea butter bora bora kabisa, wasiliana nasi kwa namba hizo ambazo zinapita hapo kwenye video. Kumbukeni Dar es Salaam tuna wakala na mikoa yote yote tunatuma. Kwa huduma za haraka wasiliana nasi WhatsApp kwa namba hiyo, tutakuhudumia kwa haraka sana. Utapata shea butter yako, utabadili afya ya ngozi yako ya mwilini, utasahau ukavu wa ngozi. Yaani ukavu, kupauka utasahau. Utasahau changamoto mbalimbali za ngozi, utasahau mabaka, michirizi. Shea butter itakupa muonekano mpya na utafurahia. Na wewe mwenye nywele ambazo hazijai, nywele ambazo ni nyepesi, tumia shea butter. Nywele zako zitaacha kukatika, nywele zako zitaacha kudumaa, nywele zako zitaacha kukakamaa. Utafurahia safari nzima ya ukuaji wa nywele zako. Kwa hiyo hakikisha unawasiliana nasi WhatsApp kwa namba hiyo, tuweze kukuhudumia popote ulipo, shea butter yetu itakufikia na utapata matokeo mazuri. So tumekubaliana kwamba hautakosa shea butter nyumbani kwako, si ndio? Basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video yangu. Na kukumbusha tena kwa mara ya mwisho, urembo asili ni muhimu sana kwa sababu ukishaupata umepata, na sio rahisi kupotea. Kwa hiyo tujipende kiasili asili. Kuna watu ambao wanakuja wananiambia, "Ji, nataka mafuta ambayo yatanifanya ning'ae mwili mzima usoni mpaka miguuni." Jamani, mimi sio mtu wa kutengeneza bidhaa za kung'arisha usoni mpaka miguuni. Za kung'arisha maana yake labda kubadilisha rangi ya mtu, hapana. Labda upendeze ngozi yako ile ile, lakini ipendeze iwe kiasili, ivutie, ing'ae. Na hivi karibuni tutaanza pia bidhaa za ngozi, za uso na mwilini, lakini bidhaa zetu zitakuwa ni za asili kwa ajili ya kupa urembo asili tu, Hautobadilika ngozi yako kuwa mweupe, hapana. Ngozi yako hiyo hiyo, lakini itakuwa ambayo ukipita unaambiwa yes, hiyo ni dada amependeza. Kwa hiyo ndio hivyo guys, nawatakieni siku njema, nawatakieni matunzo mema ya ngozi zenu na miili yenu. Wasiliana nasi uweze kupata bidhaa zetu. Bye, mpaka siku nyingine.